الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. أيها الإخوة المؤمنون، نستمر في دروسنا من كتاب خذ عقيدتك. Darsa letu katika kitabu cha Chukua Aqida Yako, na tuko katika anwaa shirki al-akbar, namna ya shirki kubwa. Tumeangalia yani nastaghithu bil amwati wal ghaibin, tukaangalia hal tajuzu isti'anatu bighairi llahi, hal nasta'inu bil ihyai. Hii tumeangalia yote. Leo tunaangalia katika darsa ya 23, anasema hal yajuzu an-nadhru li ghairi llahi, je, inajuzu kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah? Yani upaswa kumkusudia Allah nadhiri hiyo inajuzu? Aljawabu anasema la yajuz nadhru illa lillahi, haijuzu kuweka nadhiri isipokuwa uweke kwa ajili ya Allah tu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, e Mola wangu mimi nimeweka nadhiri kwako wewe kilichopo katika tumbo langu kwamba nitakiacha huru kukutumikia wewe na kuitumikia dini yako. Manake Ali Imrani aya 35. Huyo mkenzi ya Imrani aliposhika mimba ya Maryam mama yake Nabii Isa ndio alisema maneno hayo. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man nadhara an yutia Allaha falyuti'hu, yule ambaye atakayeweka nadhiri kwamba katika nadhiri yake hiyo atamtii Allah basi amtii. Wa man nadhara an yusiyahu, na ataweka nadhiri kwamba amuasi Allah, fala yasihi, basi asimuasi Allah, asitekeleze maana nadhiri hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imesimulia Imam Bukhari. Hii anauliza hal yajuzu nadhru li ghairi llahi, je, inajuzu kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, yani pasipo mkusudia Allah? Na anasema la yajuzu nadhru illa lillahi, haijuzu kuweka nadhiri isipokuwa uweke kwa sababu ya Allah tu, kwa ajili ya Allah tu. Liqaulihi, kwa sababu ya kauli yake Allah Taala aliposema, rabbi inni nadhartu laka, e Mola wangu, inni nimeweka mimi nimeweka nadhiri kwako wewe, ma fi batni, kilichopo katika tumbo langu, muharrara, kwamba nitakiacha huru, yani kile atachokizaa. Surat Ali Imran aya 35. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man nadhara an yutia Allah, yule ambaye ataweka nadhiri amtii Allah, falyuti'uhu, basi na amtii. Wa man nadhara, na atakayeweka nadhiri an yasi Allah, amuasi Allah, fala yasihi. Wa man nadhara an yasiyahu, ataweka nadhiri kwamba amuasi Allah, fala yasihi, basi asimuasi, maana yake asitekeleze hiyo nadhiri yake, kama ataweka kwa sababu hizo kwamba yeye atamuasi Allah, basi asitekeleze. Na darsa ya 24 anasema hal yajuzu dhabhi li ghairi llahi, je, inajuzu kuchinja kwa sababu kwa asiyekuwa Allah? Yani unachinja pasipo kumsudia Allah, kama unachinja kwa sababu ya kaburi, kwa sababu ya majini, kwa sababu ya mizimu, inajuzu? Jawabu la yajuzu, haijuzu. Kwa dalilu, na dalili qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, fasalli lirabbik wanhar, yani sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja vile vile lirabbika, kwa ajili ya Mola wako huyo huyo. Yani usifanye kwa mwingine, fanya vitu hivyo kwa sababu ya Mola wako tu. Suratul Kauthar aya ya pili. Nahru anasema dhabhu lillahi, ni kuchinja kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo haijuzu kuchinja kwa asiye kwa Allah, kuchinja pasipo kumkusudia Allah hii haitojuzu. Kama nyinyi mnaochinja, watu wanaochinja kwa sababu ya majini, kwa sababu ya mizimu, kwa sababu ya pengine maiti walokufa, hii yote haitojuzu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu, Allah amemlaani man dhabaha li ghairi llahi, yeyote atakayechinja pasipo kumkusudia Allah katika kuchinja kwake huko, katika kuchinja kwake huko, basi huyo amelaaniwa kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu, amemlaani Allah man dhabaha li ghairi llahi, yeyote atakayechinja pasipo kumkusudia Allah katika kuchinja kwake, akachinja sio kwa ajili ya Allah, kama ajili tulizosema, kwa sababu ya majini, kwa sababu ya mizimu, kwa sababu Basi kapewa amri na shetani na jini tu achinje, anachinja. Kama wana wachukua chichi kuku akachinja, wakasema anakunywa damu sijui ng'ombe. Yote ni katika jambo ambalo halijuzu na ni shirki al-akbar ambayo yukhrijuhu min al-milla, inamtoa mwenye kufanya hivyo katika Uislamu. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Inshallah darsa yetu itaishia hapa kwa darsa hizi mbili. Ya kwanza, hal yajuzu nadhru li ghairi llahi, je, inajuzu kuweka nadhiri kwa sababu ya Allah? Na ya pili, hal yajuzu dhabhu li ghairi llahi, je, inajuzu kuchinja kwa pasipo mkusudia Allah? Hadha sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim.